Wapi hapa? Na nimefikaje fikaje?
Mpaka leo najiuliza uko wapi, na imani kumbukumbu zimekurudia. Ila usiogope, upo sehemu salama. Hivyo nikaamua nikusaidie, na hapo upo kwa ajili ya msaada.
Yule ni mume wangu. Tulikuwa tunagombana. Tunagombea simu. Wakati tunagombea alinipiga kibao, baada hapo sijui chochote kilichoendelea.
Ila pole sana.
Asante, ila nahitaji kurudi kwangu.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja, lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa? Ukuta umejaa mipasuko mikubwa, tukibaki kimya, nani ataokoa? Maneno machungu ya kuzidi pilipili, najifanya buti lakini naficha kilio.
Odi. Odi humu ndani.
Pita, nipo huku.
Habari hapa.
Salama, karibu.
Asante.
Naona umenimisi sasa, umeamua kunifuata mpaka nyumbani.
Hapana, kilichonileta hapa sio hicho. Nimekuja kujua vipi umepata chochote kuhusu wadogo zako.
Hapana, bado sijapata, ila bado tunaendelea kufuatilia.
Nimeanza kuwa na mashaka na shemegi yako Kiza. Maana kipindi mnaanza kumtafuta mke wake, nimepata habari kuna mwanamke kamfungia. Ina maana lile swala la mkewe kalipotezea kabisa.
Hivi mbu una uhakika na hizi taarifa ambazo umeniletea? Ina maana hizo habari wewe mbu kakupa nani?
Bwana, gazeti ndo hilo. Wewe soma hala hala usije ukanitaja. Sitaki matatizo kabisa. Mimi simo.
Nisikize kwa makini mdogo wangu. Matatizo yangu yamekuwa makubwa sana, na mimi nikiendelea kukaa hapa yatanikuta makubwa. Cha kufanya wewe nenda mjini, mimi najua pahali pa kwenda, ila matatizo yangu yakishaisha nitakupigia simu.
Sawa kaka, lakini vipi na huyu mgeni wako uliomwacha humu ndani sasa?
Wewe nenda, huyu hakuhusu, nitajua mimi cha kufanya.
Sawa.
Naona leo umeamua kuja. Nadhani umenisamehe. Ila mbona umefikia huku nje? Twende basi hata ndani.
Samda, nahisi nina bahati mbaya sana na taarifa za umbea. Maana kila ninapojaribu kuzikwepa ndo zinanifata kabisa. Yaani sina amani hasa.
Kwani umepata taarifa gani tena? Hebu niambie na mimi nijue.
Wewe si ulikuwa unaulizia kuhusu habari za mkewe Kiza? Nimepata taarifa pale kwake kuna binti anaishi naye mbichi.
Wewe huyo mwanamke ni nani na umemuona?
Mimi sijamuona, nimeletewa umbea tu kama unavyoniletea wewe.
Haya, huyo mtu aliyekuletea taarifa amekwambia huyo binti ni nani?
Unaanza sasa. Ulivyokuwa fukunyuku fukunyuku, unataka kujua kila jambo.
Hamna, si nimeuliza tu.
Ukweli ni kwamba hata huyo aloniletea taarifa hamjui. Maana huyo binti inavyosemekana wakati wote ni mtu wa kufunika sura yake, hataki kuonekana kabisa.
Itakuwa ni nani huyu anayekula sahani moja na mimi? Kiza mbona ananichanganya?
Pigo la moyo najikuta poyoyo,
Sina amani kabisa. Inabidi nifanye hivyo ili nipate uhuru wa nafsi. Hii dunia, jambo dogo sana linaweza likakosesha kila kitu. Ngoja nikaanze maisha mapya, yakipita nitarudi.
kwa mwanga mmoja wa mshumaa, ukuta umejaa mipasuko mikubwa, tukibaki kimya, nani ataokoa? Maneno machungu ya kuzidi pilipili, najifanya buti lakini naficha kilio. Kiongozi wa moyo ameenda safari, na nyuma tumebaki miili hai bila roho ndani.
Unakwenda wapi?
Nimepata tu safari ya ghafla. Sitochelewa kurudi, narudi mara moja.
Eti safari. Kiza, hauendi kokote. Sawa eh? Mpaka pale nitakapohakikisha nimempata Fatima. Halafu nasikia unaishi na mwanamke nyumbani kwako. Ni nani? Sasa sikia nikwambie, hauendi kokote. Geuza hizo kwato zako turudi nyumbani.
Sasa nini jamani?
Wewe tusibishane, geuza.
Jamani, nini? Mimi nakwambia nimepata safari ya ghafla.
Yaani siamini kabisa macho yangu. Kumbe ni wewe Nairat. Siku zote ndugu zako huko wanahangaika usiku na mchana kukutafuta wewe. Kumbe kaka yangu ndo ambaye kwa amekuficha siku zote hizo, si ndio?
Hapana Miran, ndugu ndo alikuwa amenificha. Kakako alikuwa hajui chochote. Na pia hapa nimekuja kwa ajili ya kumtafuta dadangu Fatima, sijui alipo.
Hivyo Kiza unanichukuliaje mimi? Eh? Unaona unaniweza, si ndio? Unataka uende wapi? Uondoke uende wapi? Yaani mimi na wewe door to door, huendi kokote. Na nani alikwambia utaondoka mimi sitojua? Wewe. Hivi unajua una akili? Ulinitongoza ukawa na mapenzi na mimi, mahusiano na mimi, ukatembea na mimi, eh? Ukaona haitoshi sasa ulivyoniacha mimi, uje moja kwa moja nyumbani, ujitambulishe muoe Fatima. Nikakuacha tu, ukamchukua.
Basi umemuoa Patima, tulia na Patima. Ukaona itoshi sasa, ukaja ukamtembea hadi na Nairat. Eh? Ukamjaza mimba. Hivi una akili wewe? Leo hii unaamua kuondoka, alafu unaleta malaya humo ndani, kila mtu anajua kuwa Kiza anatembea na ana mwanamke anaishi naye. Huyo malaya wako ni nani? Nataka mimi nimuone ambaye amenizidi. Eh? Wewe una nini wewe? Ah, malaya mkubwa wewe. Wewe ndio hodari wa kutembea na wanaume za watu, si ndio? Haya, tuonyeshane sasa. Kipi ulichonizidi shoga yangu?
Kumbe siku zote umekaa unanificha mimi ili wewe uendelee kuwa na huyu, si ndio?
Unaona? Eh? Haya ndio uliyotaka Kiza, haya ndio uliyotaka yatokee. Hivi una nini wewe? Yaani wewe ina maana mimi siku zote namtafuta mdogo wangu Nairati, kumbe uko naye ndani, si ndio? Sasa sikia nikwambie, hili halijaisha kuba babako mimi na wewe, shetani wa mguu mmoja.
Kumbe yote uliokuwa ukikataa ni ya ukweli na unayajua. Ina maana sio Nairati tu, hata dada yake ni mpenzi wako. Alafu unataka tukimbie, hali ya kuwa matatizo unaitafutia wewe mwenyewe. Haya, kimbia. Kimbia, si unataka kukimbia? Unataka kukimbia uende wapi? Kimbia tuone. Matatizo unatafuta wewe mwenyewe, hata dada yake kumbe.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa? Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua